وبركاته. حمدا لمن فضل بني آدم على جميع الملائكة بالعلم، والصلاة والسلام على نبي الحق ورسوله أعظم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا خيرا في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة، إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana mkubwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi siye kumshukuru Allah Mola ambaye kwamba kwa uwezo wake na kwa mipangilio yake na kwa nguvu zake yeye ndiyo pekee aliyejalia mimi ninayezungumza na wewe unayesikiliza leo hii tunaitwa nasi ni Waislamu. Tofauti na hilo isingetambulikana mambo yangekuwa vipi? Ama baada ya hayo, ndugu zangu katika imani, kwa muda wetu huu mchache tutazungumzia al-islah baina nnas, kuwasuluhisha ama suluhisho kati ya watu, kuwapatanisha watu, faida zake wakati utakapokuwa unawapatanisha, na sio kwamba unawapatanisha kwa kuomba sifa, bali unawapatanisha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya hayo, tumeanza mada yetu kwa aya ambayo kwamba inapatikana ndani ya surati Nisa aya 114, wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza maneno kuntu, akitwambia kwamba baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, la khaira fi kathiri min najwahum. Allah, angalia namna anavyotuhubiria, anatuhubiria kutokamana na vile ambavyo sisi wenyewe tulivyo. Mwenyezi Mungu hakuna hata siku moja atatuhubiria maneno ambayo kwamba si sahihi katika sehemu isiyokuwa sahihi, la bali Allah subhanahu wa ta'ala wakati anapotuhubiria jambo anatuhubiria sehemu sahihi, muda sahihi, watu sahihi. Wakati wowote anapozungumza neno linaingia moja kwa moja kwa mwanadamu mpaka ndani ya mishipa yake. Allah anatuambia la khairan fi kathiri, hakuna kheri ama hakuna wema katika mengi, hakuna kheri katika mengi. Min najwahum, yale ambayo kwamba watu wanashauriana kwa siri siri. Hakuna kheri, si kwamba eti vinayamkinika kwamba yale watu wanayoshauriana kwa siri kichini chini, kwa lugha ya leo tunasema hakuna kheri juu ya yale yanayozungumziwa chini ya maji. Hakuna kheri kutokamana na yale ambayo kwamba yanafanywa nyuma ya mgongo. La khaira fi kathiri min najwahum, hakuna kheri kutokamana na yale ambayo kwamba yanafanywa au yanazungumzwa kwa siri siri. Illa man amara bisadaqatin au ma'rufin, isipokuwa kwa yule ambaye kwamba anaamrisha kutoa sadaka. Kama ni siri siri ambazo kwamba mnazifanya, muwe mnazungumza njia ya vipi tutawakonki hawa watu, ala sabili mithali, njia ya kwamba vipi tutawakonki hawa watu ili waanze kufanya ibada kwa wingi. Tumekaa Vipi tutakaa mmoja mmoja kuwafikishia namna watu ambavyo kwamba wanatakana waswali? Vipi tutawafikishia kutokamana na kwamba yale wanayoyafanya ni mabaya? Sasa tunapeana fikra kama hizi, laiti iwe ni kisirisiri, basi pale ndani kutakuwa kuna kheri. Tunachukua fikra kama hizi, pengine vipi tutafanya kupeana tunu ya vitu kuwafikia maskini, sadaka hizi, basi hili hakuna shaka liko sawa, lakini si yale ambayo kwamba tutayafanya nyuma ya mgongo alafu yakawa kumbe tunapanga mabaya. La khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri kutokamana na mengi yale ambayo kwamba yanapangwa gizani au yanapangwa katika siri, illa man amara bisadaqatin, isipokuwa kwa yule ambaye kwamba anaamrisha kutoa sadaka, au maarufin, au anaamrisha kutenda mema, anamfuata mmoja mmoja kwa siri. Tukija tukitahamaki, tunamfuata fulani alikuwa mlevi lakini kabadilika, ndipo aswali. Kumbe kuna mtu nikimfuata kwa siri siri, huyu alikuwa muhuni lakini uhuni wake umeenda ukapotea. Kumbe kulikuwa na mtu nikimfuata kisirisiri. Sasa siri kama hizi ndizo zinatakikana. Au islahi baina nnasi, au kuwapatanisha kati ya watu. Umesikia hao watu wamekosana, ukamfuata huyu kisirisiri, ukaongea namna ulivyoweza kuongea mpaka akawa na hamu ya kuarudiane na ndugu yake, waongee na ndugu yake, alafu ukamfuata na mwingine naye ukafanya hivyo hivyo mpaka kila mtu akawa na hamu ya kukutana na ndugu yake, wakapatana, wakawa maisha yanasonga yaliyokuwa ya kheri katika njia za halali. Sasa ama yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuamrisha mema au mwenye kuwapatanisha watu, waman yafalu dhalika, na mwenye kufanya kitu kama hicho, na wale ambao kwamba watafanya vitu kama hivyo, wao wanavifanya bitighaa maridhati llah, wanafanya lengo, shabaha na dhamira kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Fasawfa yutihi ajran adhima, naye Allah anaagiza ama anapeana ahadi akisema, basi tutakuja mpa mtu atakayefanya mambo hayo, tutakuja mpa ujira uliokuwa mkubwa, ambaye kwamba atafanya siri, ambayo kwamba hiyo siri ameifanya gizani, kumbe lengo na shabaha ni kufikia watu, kuwafikishia ujumbe wa Allah. Yule ambaye kwamba ataifanya siri katika giza, kumbe hii siri anaifanya au anaongea katika siri, kumbe lengo na shabaha ni kutaka kuunda kundi ambalo kwamba litawafikia watu ili swala idumishwe katika mtaa kama huyu. Ama yule ambaye kwamba atafanya siri wanafanya siri kuchangisha pesa zao siri siri ili waamue kutoa sadaka, kuwasaidia maskini, wajane na wengine wasiojiweza, kuwafikia mpaka mayatima, lakini kwa lengo wameanza mtindo ule kwa siri. Sasa watu kama hao ndio wanaotakikana. Ama yule ambaye kwamba atawapatanisha watu ambao kwamba wameteta na hawakuteta isipokuwa wameteta kwa ajili ya Allah. Yule ambaye kwamba atawapatanisha ndugu wawili, yule ambaye kwamba atawapatanisha mume na mkewe, yule ambaye kwamba atawapatanisha baba na mwanawe au mama na mwanawe, vitu kama hivyo. Sasa ambaye kwamba atafanya kazi kama hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala anampea ahadi kwamba siku ya Kiyama au akhira atampa ujira uliokuwa mkubwa mno. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mimi na wewe tuwe ni wale miongoni mwa watu ambao kwamba wataupata ujira kama huo ambao kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza leo katika hadithi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, hadithi imetokana na Abu Huraira, radhi za Allah zimshukie Abu Huraira, anasema kutokamana na kwamba tukiona kila aina ya jema tulikimbilie, yapo kisirisiri, kimbia kimbia ulifanye. Kama uwepo ipo haja ya kwamba ulifanye siri jema lako hili, lifanye mbio mbio. Imetokana hadithi na Abu Huraira, radhi za Allah zimfikie naye, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amesema Mtume rehma na amani zifikie yeye, kullu salamin minan nasi alayhi sadaqa, kila salamu utoitoa kuipea na watu unalipwa kana kwamba umetoa sadaka. Sasa hii aya nzima twende nayo. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema La khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqa, hakuna kheri katika mengi ambayo kwamba yanafanywa katika siri siri, isipokuwa yule ambaye kwamba ataamrisha watu kutoa sadaka. Angalia, Bwana Mtume anasema kullu salamu, kila salamu utakayoitoa, minannasi, kuwapatia watu salamu hiyo, sadaka, unalipwa kana kwamba umetoa sadaka. Wa kulli yaumi tatluu fihi shams, na kila siku inayotoka jua, tadilu baina lithnaini sadaqa, na kila siku wakati jua linapoandama mpaka jua kutaka kutwa, alafu ukawa wewe unafanya uadilifu baina ya watu wawili, hao watu wawili ukawa wewe umekuwa mwadilifu kwa wao, sadaka, unalipwa kana kwamba umetoa sadaka. Watuinu rajula fi dabati, na kumsaidia mtu kutokana na mnyama wake. Yule mnyama umemuona anakula, ima mbuzi au kondoo, anakula pale alipo nyasi amemaliza, au amejisokota sokota, fatahmiluhu alaiha, alafu ukamfungua ile kamba kwa uzuri, ikawa imenyooka, akawa anakula na sehemu nyingine. Au tarfau lahu alaiha mataa, ama ukamfungua alipokuwa amewekwa ukampeleka mahala pengine, sadaka, pia unalipwa kana kwamba umetoa sadaka. Wa kalimatun tayyibatun sadaqa, na maneno mazuri, majibu mazuri, kuwa na akwali tamu, si ati watu wajichekee tu, hapana. Kuwa na maneno yanayovutia watu kwa Allah, kuwa na maneno ambayo kwamba yamejengeka kitabia, sadaka, unalipwa kana kwamba umetoa sadaka. Wa bikulli khatwatin tamshiha ila salati sadaqa, na kila step na kila hatua ambayo kwamba utakuwa unatembea, kutembea kule unatembea kuelekea msikitini, unaenda kuswali, kuiendea swali, sadaka, unalipwa kana kwamba umetoa sadaka. Watumitu ladha ani tariq sadaqa, na kuondoa kinachoudhi katika njia, sadaka, pia unalipwa kana kwamba umetoa sadaka, ima kuondoa mwiba au kwenda kuondoa kinyesi kwenye njia. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni imekubaliwa. Ndugu zangu, katika hii hadithi tumefundishwa mengi ambayo kwamba tunaweza kuyafanya tukapata thawabu kwa urahisi mno. Allah subhanahu wa ta'ala vile vile anatuambia katika sehemu nyingine ya pili, fattaqullaha, na muogope Mwenyezi Mungu, wa aslihu dhata bainikum, alafu mpatanishane, alafu muondoe kero, alafu msawazishe, mkuwe sawa kati yenu. Si hawa wajione bora kuwaliko wale na wale wajione bora kuwaliko hawa. Hili ni kosa. Alafu vile vile tunaambiwa, Allah anazungumza katika Surat Al-Hujurat aya ya 10 akituambia ya kwamba innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote unaowaona katika mgongo wa ardhi, ikhwa, wote watu hao ni ndugu. Kila aliye na sifa kwamba anaitwa muumini ni ndugu yako, wherever uko wapi, ukiwa Paris, ukiwa London, ukiwa Europe, wewe ukiwa Kenya, ukiwa Tanzania, maadamu nyote mmetamka kauli moja, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, nyote nyinyi ni ndugu. Innama almu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhwaikum, basi wasuluhishane baina ya matatizo yao, waweke sawa kutokamana na matatizo yao, wasiekeane mafundo katika nyoyo zao. Hao ndio waumini wa kisawasawa, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawataka kuwaona. Wa maana ta'dilu bainahuma, ama katika hadithi ambayo kwamba alikuwa tumeitanguliza, wa maana ta'dilu bainahuma, na maana ya kuwa kufanya uadilifu baina ya watu wawili. Wakati gani unaweza kuwafanyia uadilifu watu wawili? Tuslihu bainahuma biladli, uwapatanishe watu wawili kwa uadilifu. Usipendelee huyu kwa sababu ni rafiki yako, lakini kakosana na huyu, ukampendelea huyu ama ukamfeva huyu ukamfinyilia huyu, ama igeuke umfeve huyu.
Ukipeleka kesi yako kwa yeyote ambaye kwamba atakufanyia ile kesi, itakwenda mwisho, anaweza kufinyilia ile mwingine akakupendelea wewe, ama akufinyilie wewe ampendelee yule. Mara nyingi hatuendi kuifuata haki. Tukiendelea ndugu yangu katika imani, wan Ummu Kulthum, imetoka hadithi kwa Ummu Kulthum binti Utbah bin Abi Mu'ayt radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, asema amemsikia Bwana Mtume. Si ati ni maneno aliyapata kutoka kando kando, hapana. Mamake Kulthum anasema maneno haya aliyasikia kwamba Mtume yuasema, laisa alkadhibu alladhi yuslihu baina nnas, hamna urongo ambao kwamba unawapatanisha watu, hamna urongo ambao kwamba unawapatanisha watu. Fayamnau khaira, isipokuwa ule urongo ule, eti urongo ule uende mpaka huo utawapatanisha watu. Fayamnau khaira, hapo utaitwa ni ukweli tena uliokuwa msafi na ulioleta kheri. Au yaqulu khaira, ama Mtume likisema khair, khaira ni bora zaidi. Hakuna urongo ambayo kwamba utawapatanisha watu na ukawa bado utaitwa urongo, ila huo ni ukweli. Bwana Mtume amesema ni khairi, muttafaqun alayhi, hadithi hiyo imekubaliwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kutokamana na mengi ambayo kwamba mimi na wewe tunafaa tuyafanyie kazi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ya hadithi, riwaya ya Muslim, ziyadati qalat, imezidishwa, alafu anasema walam yasmauhu yurakhisu fi shay'in, na hatujamsikia Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye akiruhusu katika kitu, mimma yaquluhu nnas, kutokamana na yale ambayo kwamba anayazungumza watu, illa fi thalathi, isipokuwa katika maneno matatu. Asema hata siku moja sisi hatukutarajia wala hatukuwa tukifikiria Bwana Mtume angeruhusu yale yanayozungumzwa ni watu katika mambo matatu. Taani alharbi ya mwanzo, alafu Bwana Mtume akazungumza wa islahi baina nnas, ama wa islaha baina nnas, na kuwapatanisha watu wawili, wa hadithu rajul imraatahu, na kuzungumza mwanamume kumzungumza mkewe, au mazungumzo ya mwanamume kumwongelesha mkewe, wa hadithu mraati zaujiha, na maneno ya mke kumzungumzia mumewe. Sasa hebu angalia sehemu ambazo kwamba unatakikana ukizizungumzia uwe una hekima ya hali ya juu. Ya kwanza tumetajiwa kutaka kuvisitisha vita, ya pili ikaja kutaka kuwapatanisha watu, la tatu kupatanisha mke na mumewe au mume na mkewe. Ndugu zangu katika imani, maneno haya yamezungumzwa, pengine utalizungumza kwa akili yako kutaka kulingizia akili mpaka kuna jambo unalizungumza haliko vile, lakini liwe litakuwa vile, ili unaitaka staha na kuwe maisha yataendelea ikiwa huyu yuko radhi na yule yuko radhi. Bila shaka ni akwali ambazo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda kutufundisha ili mimi na wewe nchi tuiweke ikiwa na amani na Waislamu waweze kuwa wote watajawa na amani, ili watu wasiwe ni wenye kukosana. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Qur'an kwa uchache tu akisema walsulhu khairun, na kupatanisha ni bora zaidi. Ndugu zangu katika imani, lile tendo la kuwapatanisha Waislamu ili wasikosane, wasifaharakane, wasiwe wanaonana vibaya, khairan ama khairun, ni bora zaidi, ndugu zangu katika imani. So usisherehekea kupata pote lile la Waislamu halielewani na pote hili. Wewe ukawa kule kazi yako ni kupamba ili hawa wawasikie hawa wako uchungu na wale nao wawasikie hawa wako uchungu. Uislamu haukuwa hivi. Sisi sote Qur'ani yetu ni moja, hadithi zetu ni za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume wetu ni mmoja, Allah ni mmoja, kibla yetu sote ni moja. So Waislamu tunafaa tujue kipande tu hicho cha kheri cha aya ambayo kwamba ni mwisho mwisho kabisa. Allah anasema wasuluhu khairun, na kupatanisha mahala ambapo kwamba tunahisi watu wamekosana ni bora zaidi kuliko kuishi tu na chuki. Kule kuishi na chuki yote imekusanywa na aya moja ya mwanzo, la khairan fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahi baina nnas. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tuwe ni wenye kutafuta suluhu katika maisha yetu na katika dini yetu na katika majumba yetu na katika vizazi vyetu. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe ni wenye kupendana. Mwenyezi Mungu